Huenda aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akakosa kujumuishwa debeni kuwania ugavana katika kaunti hii ya Nairobi. Hii ni endapo tume ya uchaguzi itatimiza msimamo wake kuwa watu waliobanduliwa afisini hawawezi tena kugombea viti vya umma. Tayari mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Twalib Mbarak amesema yoyote aliye na ati ati ya kimaadili hafai kujumuishwa. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Japo shughuli ya uteuzi wa waniaji wa kiti cha ugavana Nairobi ingali kuandaliwa, Wakenya wengi wameibua maswali kuhusu ni vipi Ferdinand Waititu atatimuliwa huko Kiambu kisha wanie ugavana Nairobi. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akitoa kauli yake.
You look at Article 180 of the Constitution, read together with Article 193 of the Constitution, it's very, very clear that a person or individual who has been impeached cannot run for an electoral position. That's very clear in the law.
Kauli inayoungwa mkono na afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak ambaye tayari ameonya huenda watu waliobanduliwa wakazuiwa kugombea popote.
When a state officer is dismissed or impeached from holding a state office, that particular person cannot be entitled to hold another state office. It's the responsibility of IEBC to come up with the final decision of whether to clear or not to clear those individuals.
Kwa mujibu wa katiba kipengee 193, ikiwa mgombea amepatikana akitumia mamlaka vibaya, basi hawezi kuwania kiti hicho. Awamu ya tatu ya kipengee hicho hata hivyo ikisema mwaniaji hawezi kuzuiwa iwapo amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumfurusha.
Lakini kama bado apilu zako zinakwama huko kwa High Court ama Supreme Court, hauwezi katazwa kusimama.
Japo Waititu anashikilia tayari amewasilisha kesi kotini kupinga kutimuliwa kwake, mahakama kuu ingali kusitisha uamuzi wa seneti, wakili wake Ndegwa Njiru akisema kesi yake siyo rufaa ila ni ombi. Twalib wa EACC akisema huenda wakatafuta ufasiri wa mahakama.
Where we are interested, maybe there is completely a conflict in terms of the clearance of that individual. EACC has got an option of going to court to seek a constitutional interpretation and enforcement of such a ruling.
IEBC ingali kuchapisha orodha ya waniaji wa ugavana Nairobi, huku ikibainika chama cha ODM kimeamua kutowasilisha mgombea yeyote na badala yake kushirikiana na chama cha Jubilee wakinuia kuwasilisha mwaniaji wa naibu gavana pamoja na Jubilee.
Lakini sasa mimi sina la kusema, mtu ajaribu bahati yake, akifaulu ni sawa, tutaonana.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.